Naam, ni Rais wa Tanzania huyo John Pombe Magufuli akiwa na Mama Janet Magufuli, moja kwa moja kutokea hapa nyumbani kwa marehemu mzee wetu Mkapa. Ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akiingia hapa muda huu akiambatana na ujumbe wa viongozi mbalimbali akiwa na mkewe Mama Janet, na tayari akielekea katika kitabu kile cha maombolezo kwa ajili ya kusaini kitabu cha maombolezo. Hakika ni simanzi na majonzi. Kama unakumbuka mtazamaji wa Ayo TV na millardayo.com, usiku wa kuamkia tarehe 24 ya mwezi huu na mwaka huu 2020, Rais Dr. John Pombe Magufuli alitangaza moja kwa moja taarifa za kifo cha mzee wetu hayati Benjamin William Mkapa, akisema kwamba kifo hicho kimetokea katika moja ya hospitali jijini Dar es Salaam. Na hapa amefika nyumbani kile kwa huzuni kubwa. Hakika ni pigo kwa taifa la Tanzania, lakini na dunia kwa ujumla, kwa kuwa mzee wetu Mkapa alikuwa ni kiongozi mashuhuri ambaye alihusika katika kila nyanja ya kimaendeleo na kila sekta ya kimaendeleo. Aliwahi kupitia kule Wizara ya Sayansi na Teknolojia, lakini sekta ya habari pia, na pia alikuja kuwa rais, huku akituachia zawadi nzuri ya kitabu ambacho mpaka sasa kitakuwa funzo dunia. Moja kwa moja matangazo haya kutokea hapa nyumbani kwa marehemu mzee wetu Benjamin William Mkapa, Rais Magufuli huyo akisaini kitabu hicho cha maombolezo akiwa ameambatana na Mama Janet Magufuli. Hakika ni simanzi na majonzi, simanzi na majonzi. Mama Janet naye anaandika katika kitabu hicho, huku mzee wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli akiwa pembeni pale tayari akitoa heshima yake na kuelekea ndani kwa ajili ya kuzungumza pengine na familia wafiwa hawa katika eneo hili la msiba.